Changamoto zinazohusiana na ushuru na adhabu, kodi, riba na mabenki, bei na urasimu unaoelekezwa katika ofisi za umma. Nitoe wito kwa wajumbe wa baraza hili, kwa pamoja tuwe na nia ya dhati ya kupatia ufumbuzi wa changamoto hizi. Vile vile nawaagiza watumishi wote wa umma kutenda kazi kwa weledi kwa kuzingatia taaluma zao na kuondoa urasimu usio na lazima, hasa katika kuwapata wawekezaji. Wawekezaji wote ndani ya mkoa ambao wameonyesha nia ya kuja kuwekeza ndani ya mkoa, tuwaondolee urasimu. Sitomvumilia mtu yoyote ambaye ataonyesha urasimu kwa mwekezaji, awe mwekezaji mzawa au sio mzawa, kwa sababu watu wote wenye nia kuja kuwekeza ndani ya mkoa ambao sio Watanzania wana utaratibu wao, ambao ni Watanzania wana utaratibu wao. Kwa hiyo niwaombe watumishi ndani ya halmashauri na waheshimiwa madiwani, naomba tuendelee kuungana na serikali yetu ya awamu ya tano ili uwekezaji huu uweze kufanikiwa ndani ya mkoa. Tuondoe urasimu. Anakuja mwekezaji anahitaji eneo, basi tumuoneshe eneo, tumpe ushirikiano, mradi tu sheria ifuatwe na isivunjwe. Tuwatie moyo wawekezaji ambao tusaidia kukuza ajira ndani ya mkoa na vile vile kufungua fursa zaidi za kiuchumi. Lakini haipendezi mtu anaambiwa njoo leo, njoo kesho, njoo leo. Hii njoo leo, njoo kesho sitaki kuiona ndani ya mkoa. Akifika mtu mhudumie, muoneshe maeneo. Kwanza hii njoo leo, njoo kesho, wakati mwingine inaweka mazingira ya rushwa. Mtu anaanza kufikiria mbona nazungusha, nataka rushwa nini? Hapana. Tufuate sheria, tufuate taratibu, lakini tuwapokee wawekezaji mara wanapofika katika maeneo yetu.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kupitia baraza hili kuwaomba vyombo vya fedha waendelee kupunguza riba kidogo, kwa sababu katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki, Tanzania ni nchi ya kwanza ambayo riba zake katika vyombo vya fedha, mabenki na taasisi zingine za fedha ziko juu kiasi kwamba zinapelekea kuwaumiza wafanyabiashara.
Na swala moja ambalo moja kwa moja nitapeleka kwa wenzetu wa TRA kuhusiana na kodi ya majengo. Kwa mara ya mwisho tulikuwa tumeambiwa kwamba kodi ya majengo isizidi 15,000, lakini mpaka kufikia sasa hivi tumepata invoice ambayo kwa jengo la kawaida kabisa zinafika milioni 3 mpaka milioni 1 kwa invoice zilizofika ofisini, na tumekuwa tukiambiwa kwamba kodi ya majengo isizidi 15,000, na kwa hotuba kama tuliosikiliza jana, Rais ameendelea kusisitiza kuhusu hii kodi. Swali langu lilikuwa linaenda kwamba hizi invoice zilizofika ofisini tuzilipe au TRA bado wanatupa nafasi ya kuendelea kuongea nao?
Na kwa kuwa sasa hivi zao la korosho limekuwa la kimataifa, sio kitaifa, mimi nadhani kuna haja ya kutoa certificate of origin katika mkoa wetu wa Ruvuma, na ili sisi tulishaanza kufuatilia hususan katika wilaya ya Tunduru, kwa sababu hizi korosho zinapofika Mtwara bandarini zikisafiri inaonekana kama Ruvuma hatulipi korosho, lakini kama tukitoa certificate of origin pale Tunduru, na hili jambo TCCIA ndio inatoa, nadhani Ruvuma tutaitangaza zaidi.
Hiki kikao ni kikao cha majadiliano, na kama kikao cha majadiliano tulikuwa tunategemea sasa sekta binafsi ionyeshe kwamba ipo tayari kuwekeza kwenye maeneo fulani yale ambayo yametangazwa pale, na kama hayo maeneo yapo na wamependa, basi watuambie kwamba tunataka vikwazo fulani ambavyo vipo viondolewe. Mkuu wa mkoa anajipanga kwanza kuzitangaza hizo fursa.
Na akijitangaza, ina maana wawekezaji ambao tunao sisi mkoa wa Ruvuma watageuka kuwa ni wafanyakazi wa hao wawekezaji. Sasa ni muhimu tukajua kwa maana ya wawekezaji wetu ambao tunao kwenye kikao hiki kwamba hii round table ambayo tumekaa ni namna gani mmejipanga.